Umeliona hilo tukio? Hilo tukio huko India, kulikuwa kuna vurugu za maandamano. Katika pukushani za hapa na pale, huyo jamaa aliingia kwenye lile gari la washawasha akachukua lile lipampu lile la maji ya washawasha kawapiga nalo askari. Sasa kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio ninayokuandalia kutoka pande zote za dunia. Turudi kwa huyo jamaa. Unajua India kulitokea machafuko, yani maandamano ya hapa na pale. Sasa huyo jamaa ni raia tu ambaye alikuwa kwenye msafara wa maandamano hayo. Akaona bana, hawa maaskari wameshakuwa na mbinu nyingi, wanakuwa wanatuvurumua na hao wakumbe walikuwa wamelia target hiyo hiyo gari yenye magari ya washawasha. Jamaa akapenyaje, sijui kama mnavyoona kwenye clip hapo. Kapenya akaingia kwenye gari akaliwasha kama unavyoona, piga maji. Kumbe na maaskari na wao huwa hayo maji ya washawasha wanayaogopa. Tulijua labda wao waga wanaweza kuyavumilia. Cheki kilichowakuta maaskari. Angalia maaskari wanavyochanganya mbaliga hapo. Msemo wa lufufu, tunazungumzia mbaliga ni mbio kwa wale ambao hawanielewi. Piga na maji ya washawasha. Sasa kuna maji ya washawasha, kuna na yale mabomu ya machozi. Unajua maandamano yanakujaga na vitu vingi sana. Kwenye maandamano kuna watu waga ni majasiri, kwenye maandamano kuna waoga. Japo mimi sikushauri kwenye maandamano kuingia barabarani, sio nzuri. Maandamano wewe yasikie tu hivi. Maandamano unakuwa umeriski roho yako. Hebu wewe fikiria kwenye maandamano unafikiri takwimu ngapi zinatokeaga za watu ambao wamepoteza maisha, wengine wamepoteza viungo vya mwili, mwingine unakuta mambo yamewakuta tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nawasihi bana, maandamano sio mazuri. Angalia kama huyo hapo jamaa kaingia akachukua gari la washawasha hilo, kawapiga nalo askari, waje wamkamate mtu kama huyo. Unakuaga ni mfano, na usiombe mfano ukatokea kwako. Umechukua hilo umewapiga nalo askari, kamera zimenasa, unaona kama hapo karekodiwa. Huyo lazima watakuja kumkamata. Sasa ogopa mfano uje umkute yeye. Maandamano yanakuja na vitu vingi. Kwenye maandamano kuna watu humo humo ni wezi, yaani wanatumia maandamano kama fursa. Japo kuna wengine wanakuwa wanaandamana kweli wakitafuta haki, lakini kuna wengine maandamano hayo wanachukulia kama fursa. Kwa hiyo ndio hivyo. Bana, usiombe maaskari wakakuchukua. Wewe si umewapiga na maji yao kawaida tu hivyo, wao wakuchukue wakudumbukize kwenye tenki la washawasha. Ni sasa kama vile umemchukua mlevi sugu umpeleke breweries wanapotengeneza pombe umdumbukize kwenye lile. Kuanzia siku hiyo hiyo anaacha na pombe. Ule unakuwa sio ulevi, unakuwa ni uogeleaji. Yaani wanamchukua huyo, kwa mfano moyo wale maskari babu, adhabu aga zipo tofauti tofauti. Wanakuchukua na kudumbukiza kwenye hayo maji, afu wanakupa na sabuni, wanakuambia uyaoge. Ndio utakapokuja kujua hapo unakuwa unaoga mwasho. Mimi nisikuchoshe sana, nimekuambia nitakuletea klipu za kuburudisha, za kuchekesha na za kuelimisha pia. Twende kwenye tukio linalofuata, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo. Hiyo clip hapo au hiyo picha ambayo nimekuandalia hapo, hao ni wanandoa. Wanandoa wawili. Ndani ukiwakuta ni maadui, yani ni maadui wa kutosha, lakini nje unakuta huwezi kujua kama ndani huwa kuna matatizo. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio tofauti tofauti ninayokuandalia. Na hapa leo nimekuandalia matukio ambayo yatakushangaza na yatakuacha mdomo wazi. Sasa turudi kwa hao wanandoa. Hao wanandoa bana, wamekaa wamedumu kwenye ndoa zaidi ya miaka 30. Lakini sasa imefikia hatua ndani kila mmoja kwenye kitanda wamewekeana mipaka. Kitanda ni kimoja ila wamewekeana mipaka. Unajua kuna watu, kuna umri ukifika mtu ameoa anaona sasa hapa hata kama nikiachana na huyu mwanamke na matatizo yake, au na mwanamke anasema hata nikiachana na huyu mwanaume, wanaume ni wale wale. Wanaamua kuishi kwa ajili ya kulinda familia tu, kuendeleza familia. Sasa ndio hicho kitu ambacho kimewakuta. Unakuta wana watoto lakini ndani hawaelewani, wamewekeana mpaka kama unavyoona hapo. Baada ya kukutana na hii ilibidi nikaona hebu nilete ni share na wewe hapo. Hebu nenda kwenye comment hapo. Kuishi wanandoa ndani, kwa nje watu wanawaona mnapendana, yani mna upendo wa dhati, lakini kwa ndani ni vita kubwa. Je, Hiyo ni sawa? Na ni kosa gani ambalo linaweza likasababisha kukupelekea wewe mpaka mkaishi kwenye mfumo kama huu? Nenda kwenye comment hapo, tuandikie comment yako. Au wewe una uwezo wa kuishi na mwanamke ndani au mwanaume ndani ingali mkiwa mko kwenye hali kama hiyo? Napiga story vizuri nje, hata wakija wageni wanajua, ah, aisee, hawa ndoa yao kweli imedumu, Mwenyezi Mungu awajali. Lakini kumbe ndani babu hamuelewani. Sasa ikifikia hatua kama hiyo, inamaanisha hata unyumba watu hawapeani, na ndio maana ya huo mpaka unaoona hapo. Maana huo mpaka ukiachiwa kuna kujigeuza, bahati mbaya ukajikuta umeshika sehemu. Kwa hiyo wamewekeana mpaka ili kusudi kila mtu adili na mambo yake. Lakini maisha ya hivi wanaweza wakaigiza tu, lakini huwa hayafikagi mwisho. Ipo siku tu atayaweka hadharani. Na kuna wengine tunawaona kabisa anakaa nyumba moja na mke wake na watoto. Mtu na mke bora hawa hata karibu wako kwenye kitanda kimoja, kila mmoja ana chumba chake, na watoto wanajua kwamba baba na mama hawaelewani ndani, na kila mmoja ana maisha yake. Sasa hiyo ndio itafikia hatua, unajua wanawake waga wana maamuzi, alafu na mwanamke usiombe akakuchukia. Ikifikia hatua kama hiyo, itafikia hatua mwanamke akitoka nje, kurudi ndani ni muda anaoutaka. Ukikutana na mwanamke mlevi ndio inakuwa mbaya zaidi. Sasa hiyo binadamu tumeumbwa tu wivu, ndio inaitaga madhara. Yaani unakuta mwanaume sawa kaachana naye, inaanza kuwa vita ndani, au isipokuwa vita ndani, unakuta mwanaume anaingia kwenye stress, anaanza kuwa ni mlevi, mtumia vitu vya madawa ya kulevya mpaka anapindukia. Hawezi kwenda kumfuata kwa sababu tayari kila mmoja kashamwekea mipaka mwenzie na wamekubaliana hivyo. Kwa unakuta mtu anaingia kwenye matumizi mabaya hata ya pombe au kilevi chochote kwa sababu anakuwa na stress ndani. Naogopa mtu akishafikia hatua ya stress ya familia. Stress ya familia babu, usiombe ikukute. Bora stress ya madem nini. Stress ya mke ya familia ni mbaya sana, usiombe ikukute. Kwa hiyo katika maisha yako wewe omba, hata kama ukiwa na mji wako, kila siku nawakumbusha, mtangulizeni tu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anaweza akalinda hatima ya maisha yako yote, wewe na familia yako, na hata akawa anakuepusha kwenye mabaya ambayo wewe utarajii, kwa sababu hamna binadamu ambaye amekamilika. Watu mnaishi ndani kwenye ndoa, lakini wote hamjakamilika, kila mmoja na matatizo yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwatengeneza mkiwa mnamuomba, mkavumiliana hata kwenye hayo matatizo mlionayo, kwenye hizo shida mlizo nazo. Nisikuchoshe zaidi, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio na matukio na kuandalia kila siku matukio tofauti tofauti. Ndio maana nakukumbusha kubonyeza neno subscribe. Ulikuwa na mimi King Fenya aka Nyafe Nyafe. Tutaonana kwa vipindi vinavyofuata. Mimi nasema bye bye.